Katika kijiji hiki cha Vumbu, eneo bunge la Msambweni, kanisa hili la SDA-Rainbow Faith Ministry limesalia mahame likilindwa na polisi baada ya kamati ya usalama katika kaunti ya Kwale kusimamisha shughuli zote za ibada. Inadaiwa uongozi wa kanisa uliwakusanya watu wengi kuishi katika mji huu na kuhatarisha afya yao. Pia inadaiwa mafunzo ya itikadi kali yamekuwa yakiendelezwa hapa sawa na kususia masomo kwa wanafunzi.
Na wengi wao wamefanya kutoka makwao wanakuja kusanyika hapa. Daktari ameeleza kabisa na wametii, tunashukuru wameondoka. Hata vile ukiona saa hizi hakuna mtu yuko hapa, watu wamerudi makwao, majumbani kwao. Utakuta kule wale watoto walikuwa hapa, wengine walikuwa hapa bila idhini ya wazazi wao, wengine wamepotoshwa, waambia mkutane mahali hapa, wengine hata wengine waambia mambo ya skuli, mkiwa hapa mambo ya skuli hakuna haja mambo ya skuli.
Wenyeji katika kijiji hiki wanasema hatua ya serikali kufunga kanisa hili ni njema kwao kwa hofu walionayo.
That is family 29, na kwa wale wengine tulioangalia ni watu ambao walitoka makwao, ambao walikimbia mabwana, mabwana waliacha bibi, wengine walitoka mtuse mbalimbali.
Yeyote atakapatikana mahali hapa na sio wetu hapa, tunaomba tafadhali kila mtu aende kwake. Tukimpata tunawaletea security, hatuwafanya chochote sisi, lakini tutawashika.
Inadaiwa takriban watu 100 wamekuwa wakiishi hapa ili kushiriki maombi yaliyoongozwa na Nabii Joyce Mkumbi anayechunguzwa kabla ya kulazimishwa kuondoka na serikali.
Kaja watu wakapeleka mashtaka polisi ya kwamba sisi ni watu tuna itikadi kali, tuna watoto tumewakusanya pamoja na hawaendi shule, na ni hali hayo ni maneno ya urongo tu, watoto wanasoma.
Wakaja wakatuharass, wakaanza kusema kuwa kwa nini hampeleki watoto shule, watoto hawaendi hospitali, watoto hawakuli, watoto wanateseka njaa. Ndio sasa hawatupatii hata muda wa kujielezea.
Hata hivyo, uongozi wa kanisa pamoja na mwenyeji wao wanashangazwa na madai ya maafisa wa polisi kuhusu kanisa hili.
Kama ni ukweli, singekuja kutoka hapo naanza kulima. Mbona sikumuona hata dakika hizi, ndio nasema ni kwangu.
Sasa tulivyoona ya kwamba hawana makao, yani mahali kwa kukaa ni squatter, hawana mahali, wanahangaika huku na huku, hawajiwezi hata katika hali zao za mapato. Ndio sasa tukaona ya kwamba tukae pamoja nao ili tuwasaidie katika hali ya mapato.
Nabii Joyce Mkumbi wa kanisa hili amesalia mikononi mwa polisi wa Diani tangu juma lililopita ili kufanyiwa uchunguzi wa akili kabla kushtakiwa.
Kuna harassment kwa sababu sasa kama mtu atachukuliwa, imagine mtu achukuliwe hivi hivi, hususan mke wako mwenyewe achukuliwe mikononi mwako, uambiwe ya kwamba nenda mweka mahali fulani na ndio wafanya vipimo, na ili hali mimi mwenyewe najua ya kwamba huyu hana ugonjwa wote. So ni vitu ambavyo mimi vinaniuma moyo.
Kusitishwa kwa ibada kwa kanisa hili kumewaacha washirika katika njia panda. Wanaitaka serikali kuwafanyia haki, wenyeji wa eneo hili wakiomba serikali kukaza kamba ili kuepuka suala la Shakahola. Alois Musyoka, K24, kutoka kijiji cha Vumbu, kaunti ya Kwale.